Tafadhali. Wakristo wote wa kanisa la St. Peter's Junction, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kegasta Yesu. Bwana asifiwe. Wapendwa, swali moja ambaye ningependa tujiulize kwa ibada hii ya Pentekoste. Je, nini itatoshelesha mwanadamu? What will satisfy man? Je, nini itatoshelesha mwanadamu? Watu wengine wakaniambia, padri, haujui kitu ambacho kitatoshelesha mwanadamu ni shamba. Je, mnajua penye padri anatoka ni Mount Elgon, pale ambapo kulikuwa na kikundi kinaitwa Sabaot Land Defense Force. Yaani shamba ndiyo kila kitu. Nataka nikwambie, watu walifikiri mwanadamu atatosheleshwa na shamba, lakini nikamwambia bado hujasoma Biblia yako vizuri. Katika kitabu cha Luka 12:13 mpaka 21, Biblia inasema tajiri mmoja shamba yake ikazaa ngano. Akasema, roho yangu kaa, roho yangu kula, roho yangu furahi. Usiku huo Mungu akamwambia, halo, mpumbavu wewe, vipi hivi ulivyoweka umewekea nani? Nikajua kumbe shamba peke yake haitosheleshi mwanadamu. Je, nini inatoshelesha mwanadamu? Mwingine ananiambia, padri, hauelewi, ni pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Tena mwingine akaimba, pesa ni maua, tena inaua. Pesa ni kila kitu. Nikamwambia, pesa na mavazi unafikiri ndio inatoshelesha watu? Bado haujasoma Biblia yako vizuri. Katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 hadi 31, Biblia inasema